Message yangu kwa walimu wenzangu, tuipende sana kazi yetu. Kazi yetu ni ya heshima sana. Ni kazi ambayo imewatoa viongozi, imewatoa madaktari, imewatoa watu mbalimbali, wasomi, waandishi. Yaani kwenye kada zote walimu wamefiti. Na tumeanzia chini. Sasa walimu wenzangu, tunaharibu sana CV kwa sababu tunaingiwa na matamanio ya kishaitani. Tunamwacha Mungu, hatumfuati Mungu. Kazi yetu inahitaji sana tumwabudu Mungu pia, tumshike Mungu, kulinda majaribu mbalimbali yanayotukuta. Kweli tunapewa watoto wa watu, sio tu mimi mwalimu wa shule ya msingi bali hadi sekondari. Watoto wanakuwa, watoto wana ushawishi. Tunatakiwa tubuni namna fulani ya kuwafanya wanafunzi watuone sisi ni walimu. Ikiwepo kuweka vizuizi na vizingiti vya mtoto kutokuzoea mara kwa mara. Watoto wanapenda kuzoea sana. Na hasa kwenye makundilika wanakuzoea, mwisho wa siku unaweza kaingia kwenye majaribu. Hebu mwalimu, weka mipaka na mwanafunzi. Mwalimu, acha kushawishika na mwanafunzi. Mwalimu, jiandalie sheria zako ambazo hizo zinakutoa zisikutoe nje ya misingi ya ufundishaji. Wale wachukulie kama watoto wako, lakini pia walimu wasiooa waoe, kwa sababu kazi yetu usipooa inadharau sana, alafu ni rahisi kubambikiwa makesi haya ya ubakaji. Umeona? Na walimu wengi sana wanaingia kwenye hizo tamaa, vijana vijana kama mimi hivi, ya smart smart, unajipenda penda, wanafunzi wanakupenda, wanakutongoza wapo, sio uongo. Walimu sisi tunatongozwa na wanafunzi. Na ukiwa kwenye muda fulani, ukiwa mchache sana, ukiwa unapenda sana wanafunzi, mwalimu mzoefu, hiyo ipo. Majaribu yapo kwa kweli, sitaki kusema uongo kwa watoto. Unatakiwa uwe mvumilivu na umshike sana Mungu. Kwa walimu waache tamaa. Kazi yetu sasa hivi imeonekana kama haina maana kwa sababu tunawaharibu sana watoto. Tunawalawiti, tunawafanyeje vitu ambavyo ni vibaya sana kwenye ulimwengu wa sasa hivi, ni laana. Kwa mwisho wa siku fani ya walimu itaonekana ni fani ya walimu wenye laana. Tutakuwa ni walimu wa aina namna gani? Tuache, tuweke mipaka, tuzingatie maadili ya kazi. Alafu vitu vingine tuone haya kwenye nafsi zetu na tumwangalie Mungu aliye juu. Tumwangalie thamani. Kwa nini mzazi amekuletea wewe, amekuamini? Unamfundisha masaa yote, unakaa naye, ameleta umfundishe maadili ili nyumbani kwao akaonekana amefundishwa na mwalimu. Sasa wewe tena unaanza kumbaka, unamshawishi, anakuja ofisini, unamsaidia daftari, unamsaisha daftari, unamsifia tako lako kubwa. Una kiuno kizuri. Hivi kabisa mwalimu unatamka maneno kama hayo kweli kwa mwanafunzi? Una akili kweli timamu? Sio vizuri. Turudi kwenye misingi ya kazi inayotakiwa. Kuipenda kazi yetu, kuifanya kwa moyo na kwa huruma. Unapoona unaingia na majaribu ya kidunia, unapoona mtoto anakufuata au unapoona mimba inaingia, hebu mkumbuke Mwenyezi Mungu wako. Mkane shetani. Soma maandiko. Hakuna lingine zaidi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ukiwa mtu wa dini ndio utakuwa mtu mzuri. Alafu pengine uwe mwanaharakati, ukiwa mwalimu uwe mwanaharakati ukikataza matendo maovu, ndio utakuwa wanafunzi wakusogelei. Unapoingia darasani unakataza mambo maovu, unakanya sana, unakanya yale mambo, mfano mwanafunzi sitaki kusikia mimba humu, na wala wake nimuone mwanafunzi anashiriki mapenzi na mwanafunzi mwenzie. Na sitaki kuniona mwanafunzi ananizoea katika masuala ya mapenzi. Mwalimu anatakiwa ujitoe mwanga kuna muda. Useme sihitaji tamaa, sitaki. Ukija ofisini mara njoo chukua daftari, beba daftari nenda. Kunisogelea sogelea muda mwingine sihitaji. Kwa hiyo unakuwa mkali, unatoa maonyo, lakini unakuwa na upendo na wanafunzi. Unakuwa na harakati za kuambia wanafunzi waache upuuzi, wasome na wasifuatishe wanafunzi wengine ambao ni matendo mabaya. Na unatoa zile angalizo, nikimuona mwanafunzi yoyote anajihusisha na mapenzi, hakika nitamshughulikia. Sasa hapo unaweza kumtisha kwa vitisho tu kama nitakushughulikia. Kwa wanafunzi wanakuwa na uoga, mwalimu fulani hapendi ujinga yule, na anazungumzia kila siku mambo haya, hapendi tena, anatamani amshike mtu. Tayari wewe mwalimu unakuwa kwenye mikono salama ya Mungu na jamii. Kwenye vishawishi niseme ukweli, mimi ni mwalimu ninayependwa. Na kama ninapendwa kwenye vishawishi naweza nikakutana navyo, lakini kwa namna moja navirudisha sana nyuma. Kuna hata wanafunzi ambao wapo, unakuta wanafunzi lika walishabarehe bare wale miaka 17, 15, hasa vijijini wanafunzi wengi sana. Unakuta mwanafunzi anaona ana moyo wa upendo kama yeye anavyokupenda mwalimu, shikamoo. Lakini kama mwalimu msaikolojia uliyesoma saikolojia ya wanafunzi, unasema mimi hapa ni mwalimu ninayependwa. Ninaongea kadri ninavyoweza kwenye harakati zangu kuwakanya wanafunzi wasishike mimba, wakiona hivi wafanye hivi, wafanye waache ujinga kushawishiwa na watu mbalimbali. Lakini kuna mwanafunzi anakuwa dhaifu kabisa. Pamoja leo tunaongea mwenzio kichwa maji anatokea huko anaingilia huko anakuwa zawe mapenzi. Utakuta anaanza kuongea kauli kwa wenzie, jamani mimi napenda mwalimu Yusufu. Sasa anaongea, alafu kuna mwanafunzi mmoja atalopoka siku atakwambia mwalimu njoo. Mwalimu huyo amesema anakupenda. Sasa una imagine huyu mwanafunzi ametamka hivi nakupenda. Hakuona aibu. Zile tunaita mature age zinawapelekesha sana. Kwa hiyo kama mwalimu unatakiwa tension sana kuchukua lile agizo lake alilosema kwamba amesema ananipenda. Ah jamani, huyu si mwanafunzi wangu. Huyu ananipenda kama wanafunzi wengine. Aliposema ananipenda, kwa sababu kuna wanafunzi wakisema hivyo anachukulia kwamba nini? Anapenda kwa mapenzi, anawaambiana. Lakini mimi nikifika pale naambia ni sahihi ananipenda, mimi si mwalimu wake bwana. Ananipenda, huyu ni mwanafunzi wangu. Ninampenda, sasa niwachukie liweje? Yuko sahihi, kwa mimi nampenda kama mwanafunzi wangu.
Unaweka kitu kama mwanafunzi wangu, sio kitu kingine. Nampenda kama mwanafunzi wangu na ninamjali, lakini ukimwangalia mwanafunzi ana response za mapenzi. Nawaambia wanajamii kabisa, mimi kama mwalimu Yusufu yananikuta, lakini nayatoa nje, knockout. Kama ni ngumi, mwanafunzi amevamia ya uso, napiga kule mbali, kwamba sihitaji mapenzi. Nachofanya nikishamgundua mwanafunzi, naenda darasani. Nazungukaga mimi, simzunguki, mwanafunzi naweza nikamuita ofisini nikamueleza, lakini pia nikienda darasani nazunguka. Naeleza sasa, naingia sema huyu mwanafunzi ameshaingia na tamaa ya mapenzi, nimemuona. Sasa niende darasani nikalizungumze lile swala kwa ujumla. Na nimeshapata content ya kusemea hapo, naambia nikiingia darasani, jamani wanafunzi mambo, hamjambo wanangu, hamjambo. Sasa leo nina mada. Mada yangu ya leo, mimba za utotoni kwa wanafunzi na tamaa. Kuna baadhi ya wanafunzi wakimaliza darasa saba hapo watakuwa hivi na hivi. Sasa sitaki muwe hivi. Hao ni changamoto. Na wanafunzi wengine wanawatamani walimu humu. Sasa hilo nalisemea, simsemei yule, namzunguka. Wanafunzi wengine wanaingia na ushawishi kuwatamani wengine, vijana wengine wako mitaani. Naomba tabia hiyo muache. Tabia mbaya, na sitaki kuona mwanafunzi akifanya upuuzi kama nikikuona kwenye anga zangu ukiingia, tutaonana mimi na wewe kwa namna nyingine. Nitakuweza kukushikisha barua ya kukufukuza shule au nikakutengenezea namna gani wewe kukupa adhabu ambayo itakuwa ni ya manufaa. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikishagundua ninatumia njia kama hizo za kisaikolojia kumzunguka mwanafunzi, na sio kumkamia, kumpiga au kumtesa, no. Unazunguka kuwapa elimu wengine wote, lakini yeye ujumbe unamfikishia. Na kumuita ofisini pia, baada ya muda unamuitaga ofisini, naambia wewe njoo. Wewe ni msichana uliyekuwa umefikisha umri wa kubalehe. Unajua hilo? Anaona aibu. Sasa mimi huwa namkosoa pale mbele yangu. Yes, ameshatuma ujumbe kwamba ananielewa. Na mimi namuita sana, naambia wewe ni msichana uliyebarehe. Na unajua kabisa hiyo mature uliofika ni mature age. Na ninakuona kabisa kifuani una matiti. Hapo ulipo utakuwa unaenda siku zako. Umri uliokuwa nao unaishawishi, unapenda wanaume. Acha ujinga mwanangu. Acha kufuata umri ambao acha huo umri ambao unakuendekeza kwenye mwili wako. Cha msingi cha kuavoid mwanangu, ili usiingie kwenye tamaa kama hizo ambazo zinakuona uko nazo. Mimi nakusoma kisaikolojia, una tamaa. Naomba mshike sana Mungu. Afu shika haya mafundisho ninayokueleza. Sisi wa wanaume au wanaume kwenye lika langu, wavulana walioko na mimi watakuongopea sana. Acha. Mimi nimekuta mwalimu na kueleza, ila kuna mtu utamkuta anayekutaka, atakushawishi kila namna. Jua kwamba hao ni waongo, wanakushawishi maneno matamu. Kama unavyojua Mwenyezi Mungu ametubariki sisi wanaume, na baadhi ya vijana wana maneno matamu sana. Watakuingiza kila njia namna, watakupa pesa. Leo utaikataa pesa, utatupiwa. Utaitupa, kesho kutwa utaishika afu utaondoka na hasira. Kesho siku nyingine utawekea kifuani. Siku nyingine utapewa lifti, utaanza kuwa dhaifu kidogo kidogo. Kisha siku unapeleka kwenye geto la mshikaji, anafanya yake, anakubaka, anakuzalili, anakupa mimba na kukimbia. Tuna ushawishi wa hali ya juu sana kwenye lika langu hili. Kwa naomba acha. Wanaume wenye akili zetu tunajua wenyewe Mwenyezi Mungu ametuumba, tuna ushawishi mkubwa sana. Mimi ni mwalimu ninayekwambia hapa mbele yangu ni jamii hiyo hiyo, lakini mimi nakutoa kwenye mawazo potofu na kuweka kwenye mawazo positive na kujaza nondo ili usiharibikiwe. Sawa mwanangu? Naomba mwanafunzi mzuri. Sawa, mshike sana Mungu na lolote unaloliona kwenye changamoto mwili wako unavyohisi labda unatamani na kujia, ni njoo kwangu, nitakupa elimu tosha sana ya kufika pale unapotaka. Basi mwanafunzi, asante mwalimu, nashukuru. Basi mwanafunzi anakuwa mpole, anaanza kujirudi, anakuwa mwalimu fulani. Akipata tatizo lolote, labda wanamtongoza tongoza vijana wanamgasi, mwalimu fulani kaniandikia barua ya mapenzi, hii hapa ananiletea, mimi naenda tena darasani. Vile vile nafikisha elimu kwa mfumo huo. Kwa hiyo changamoto unazipata, sisemi uongo. Cha msingi, elimu pana inahitajika sana kwa serikali na wadau mbalimbali, watoe sana elimu za utambuzi. Yaani mataasisi haya yawafikie walimu sasa hivi, kutokana na kada yetu imechafuliwa sana. Mataasisi mbalimbali, mashirika mbalimbali kama ya UKIMWI, TAC AIDS na nini, wazunguke kwa walimu, watoe semina elekezi jinsi ya kuavoid mwalimu, kujua misingi yake na kuepusha madhara mbalimbali yatakayochangia mtoto kupata mimba, na pia kumpa mwalimu jukumu la kulea na kumpinga vitendo vya kikatili vya kumkatili mtoto. Kwa hiyo serikali pia isiache tu kuachia walimu kwamba fani tunayopata kule shuleni ndio fani, lakini kumbe kuna sasa hivi kuna vitu ambavyo vinatuzunguka. Watoto wana changamoto, watoto wanakuwa, wanakutana na vitu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, wanakuwa wajanja kuliko hata walimu, wanawahi kupevuka. Kwa hiyo inatakiwa serikali ije ilete mfumo mpya wa utoaji elimu mavyuoni na mafunzo kazini ya kuwabadilisha watoto kifikra, na walimu wajitambue hiyo kazi yao, lakini kazi yao izidi mipaka, ivuke mipaka, pia wao wawe wana elimu ya kuelimisha watoto juu ya elimu ya uzazi na kujitambua. Hilo itakuwa swala zuri sana, walete hizo semina. Walimu wengi bado hizo semina inaonekana bado hawajazipata. Yaani ninavyoona mimi, Kwa mfano kama kwenye taifa la China, mataifa kama Marekani wamejikita sana kwenye ubunifu. Mimi nimeona kwenye walimu na kada yangu inahitaji ubunifu sana. Mfano kama ule ufundishaji unaofundisha, kuruka na watoto kwenda darasani. Mimi pale darasani nacheza vitu vingi. Pale darasani pale niko kwenye dancing pale darasani pale na ni kama kwenye usanii basi una stage ile jukwani unaicontrol vizuri. Pale mimi nabuni zana, natengeneza zana mimi mwenyewe, nafanya editing mwenyewe, nafanya kila kitu mwenyewe kwa ubunifu. Na ualimu ambao naonyesha ni ule ambao wa kidijitali zaidi, kwa sababu watu wengi hawana ile kitu naofanya. Kwa hiyo tayari kwenye soko la sasa hivi walimu wengi watakuwa wabunifu na vijana pia wabuni vitu mbalimbali ambavyo jamii inahitaji vione kwenye mitandao ya kijamii ili wapate kipato chao. Kweli vijana ambao wana smartphone hasa hizo sasa hivi wanapendaga hizi mambo ya iPhone. Mimi kama hapa unavyoniona nilianza na Infinix tu. Nikasema nataka nifanye jambo kwenye mtandao wa kijamii. Kasimu haka nataka kanitendee miujiza. Mimi naona wenzangu kwenye mtandao wa kijamii wako makomedian, wako wasanii wananufaika, wanatangaza matangazo, mapost. Kwa nini na mimi kama mwalimu nisinufaike? Kwa mimi nikasema kutumia simu ni jambo zuri, lazima ikunufaishe. Mimi simu nimetumia vile na imefanikiwa. Mpaka sasa hivi nakuta namiliki simu ya hali ya juu ambayo ina kiwango cha kamera safi. Naipenda kazi yangu, napenda watu waone matukio kwa mwangaza, wasione na ile unyevu, nakuta simu labda haionyeshi vizuri, simu za kinonini wanaita hizi nini, hazina ubora. Mimi nachukua simu zenye ubora na mshahara wangu wenyewe ndo unatumika kununua simu yenye ubora ili kuipenda kazi yangu niboreshe, ili watu zile videos wanapoziona waone clear. Mtu asiseme mbona sijaona vizuri na ukungu ukungu, wapate muonekano mzuri ili yule anayetaka kutoa basi atoe bila kinyongo. Kwa hiyo vijana waache kufuata umbea kwenye mitandao, wabuni vitu, wawe wabunifu ili wafikishe ujumbe kwa jamii, waweze kunufaika na kipato ili simu zao ziwanufaishe. Kwa hiyo waache. Aha, nishukuru Mwenyezi Mungu hapo miaka 2004, 2005, miaka nikiwa mdogo sana nilikuwa napenda sana kucheza disco hizi za muziki muziki, kipindi kuna kina Usher Raymond nini akina TID Zeze zile za miaka ya nyuma. Nilikuwa napenda sana kudance dance hizi ndombolo ndombolo ya solo hizi za miaka ya nyuma za kina Awilo Longomba. Zile miaka ya nyuma nilikuwa dogo janja moja mjanja mjanja sana. Kupenda sana music. Lakini pia nilikuwa na dream za kuwa producer wa muziki, nilikuwa na dream za pia za kuwa videographer, nilikuwa napenda sana kuwa mwigizaji. Yaani kuna vitu ambavyo nilikuwa napenda vingi vingi, kuwa IT, umeona? Kwa vitu ambavyo vilikuwa vinanifanya ni kuimba, kuwa mwimba muziki pia. Leo ndo nikaviingiza kwenye mfumo wa elimu. Ndio unaona pia na edit mwenyewe video zangu, nachukua video clip mwenyewe pia, naimba mwenyewe darasani na dance. Vyote ambavyo nimeviongelea hapa navifanya kwenye YT, nipo humo humo. Muda mwingine na kompyuta natumiaga kuedit maazimio yale maazimio ya kazi, kuna vitu ambavyo vya kazi naandaga. Naandaga matangazo yangu mimi mwenyewe, umeona, kutumia simu, kutumia, yani tayari na YT ndani yake na udance ndani yake. Ukiangalia clip zangu zote utapata kuna kitu ninacho. Video na edit mwenyewe, naingiza sauti mwenyewe, naingiza sound mwenyewe, naigiza mule muda mwingine na act mule mule, nacheza michezo mbalimbali na dance. Mazoezi pia nafanya binafsi, kama mimi napenda mazoezi sana ya mwili. Cheza mpira, kukimbia, kubinuka, ngumi. Vyote vimenifanya mwili wangu uwe simple sana kufanya kile kitu, kwa sababu walimu wengine hawawezi. Ah, ndugu yangu mimi siwezi, unavyofanya yeye, hapana. Yale mambo mengine. Kumbe wajui nyuma pazia mimi nafanya mazoezi sana. Ndio maana walimu na umudu vizuri. Kiufupi huwa nazingatia sana haki za watoto pia na afu pia najifunza kupitia mitandao ya kijamii. Napopata maoni, napopata mawazo kutoka kwa wadau kwamba jitahidi ufanye hivi basi fanya hivi mwalimu kidogo kulinda haki za watoto, naambia da sawa. Asante, nafanya hivyo. Kwa kadri mwisho wa siku mimi nimejifunza elimu hii ambayo walimu wenzangu wengi wanikosa sana. Ndio maana unakuta kuna video nyingi zinapitaga nyingi za watoto kuzalishwa na walimu. Soma, piga, sio vizuri. Mtoto ukitaka usionekane umemzalisha, hata kama ndio umemzalisha kwa kumuonyesha, lakini basi wala onyesha matendo mazuri. Nakumbuka Waziri Mkenda aliongea akasema, walimu jamani, kuposti watoto jitahidini sana, msiwaposti katika kuwadhalilisha. Mfano pale kudhalilisha alizungumza kile kipigo na kumnyanyasa kimaneno, ona ile alijua kusoma, yani design kama ile haipendezi. Basi akasema jitahidini kuposti vitu vizuri vya watoto. Na kweli ukiangalia ndugu mwandishi, sana sana kama vipindi vya TV, kama wanavyosema eti haki za watoto usiwaposti mtandaoni sana nini. Kama vipindi vya TV vinapostiwa watoto vya kina Jumamosi, Jumapili, wale watoto wanatakiwa kufanya nini wakati ni wadogo? Kumbe mimi hata ninachokifanya ni kizuri kwa sababu gani? Kama vipindi vya watoto vipo vya kwenye televisheni, watoto wanasaidiana, watoto wanaruhusiwa kusoma kwa vitendo, wanaonyesha mule kwenye TV wapi tunaonaga. Kwa nini mimi ninachokifanya niseme nazalisha watoto wakati wale watoto wanapata furaha? Kwa nini ninapomsaidia mtoto nampa nguo na wasaidia watoto wangu wapate nguo kutoka kwenye hali duni? Kwa nini nisionyeshe watu wengine kwamba nasaidia mwalimu? Kwa Kwani nazalisha nini wakati nawasaidia tena nawatoa kwenye uzalishaji na nawapeleka kwenye muonekano mzuri? Kwa hiyo ule sio uzalishaji, bali mimi naonyesha matendo mazuri ambayo Mungu anayataka. Kwa hiyo ningekuwa mzalishaji, maana yake ni kwamba ningekuwa nanyanyasa kwa maneno. Ona watoto misuruali yao hivyo na nilivyochanika. Ona watoto jamani, tunaitoa watoto na serikali, jamani serikali mhudumie. Au wananchi wazazi mhudumie watoto wenu, micheki miswali yao hii. Hebu kwenye kamera unaanza kuwachora. Cheki watoto walivyokuwa wana misuli yale minguo ilivyochanika. Ona hawa. Pale umewazalisha sababu umewatukana. Laiti wenyewe wangekuwa wanajua wangekushtaki, lakini wale watoto hawaelewi, unaweza kuwadhalili, unawatukana, hawajui chochote maskini Mungu. Lakini watoto kaambia, jamani watoto nataka niwasaidie watoto wangu Lakini nataka niwachukue kidogo clip sawa, ili mpate nguo. Sawa watoto wazuri, sawa. Basi watoto wanajua hata wenyewe wanakuwa na ile, wanakupa ile kama ni haki ya kuambia mwalimu fanya. Kwa wanaweza kurudi nyumbani, mwalimu katuchukua leo video, anasema nataka tuombee msaada. Kwa katuchukua leo video, anataka tupatie aletee nguo maana watu wanatakika waone. Inakuwa ni nzuri, hata mzazi anafurahi, anasema kweli. Inakuja msaada unaona na anawaletea. Kwa hiyo sio uzalishaji, huo ni usaidiaji. Kama tunaona kuna watu kibao kwenye mitandao ya kijamii wanasaidia watu, lakini wanaposti hadi viungo vya mwili. Wanasema jamani, huyu anahitaji msaada, unaonekana amekonda konda, mwingine ameathirika, si figo limefanyeje, mwingine nini. Lazima umuonyeshe, na Watanzania watu wengi wanapendaga kwa kuona. Ili waamini Watanzania au na watu wengine duniani wanapenda kwa kuona hivi, ndio wanakusaidia. Ukiwaambia jamani na watoto 10, ukaandika tangazo pale na watoto 10 wanahitajika nguo. Hapo michango uioni hapo. Kwa hiyo mimi nafikiri mimi sifanyi baya. Hata kiongozi Msigwa alilijibia hilo kwenye comment. Akasema kwani mwalimu amefanya jambo gani? Kwani huyu amefanya jambo zuri? Kuzalisha mtu ni kumtusi, kumdhihaki, kumfanya maneno yanayotoka ataonyesha umemzalisha. Kumposti mtu ukaonyesha nia kumsaidia, hujamzalisha, bali unataka atokane na lile janga. Hiyo nafikiri ndio njia sahihi. Ile cha kuzingatia labda ndio hivyo, kuziba sura nini, kutomuonyesha sura sahihi, hiyo ni sawa. Yeah, hiyo imetrend sana hadi mikoani kwamba mwalimu atahamishwa, mwalimu ataenda mjini, ataenda wapi. Lakini huwezi kuamini, tangu mimi nifikie na hizo trendi sijafikiria kuhama kule mkoani Mara. Na wala hakuna mtu aliyesema atanihamisha. Kwa sababu gani? Unaona kila mtu akitaka kufikiria kunihamisha anapata kikwazo. Anaona da, jamaa anasaidia watoto, tunapoanza kumhamisha anajifikiria. Kuna mtu nafsi inamsuta. Na pale shule za mjini wanatamani sana niende shule za mjini kule nakokaa mgumu, lakini wanashindwa kwa sababu wanaamini mimi nafanya kitu ambacho inabidi kuwasaidia wana kijiji na wanafunzi kijijini. Nikienda mjini nitamsaidia nani zaidi? Sana sana nitatoa mbinu za ufundishaji. Kwa hiyo mimi sijahamishwa na bado niko Dar es Salaam kama hivi, nakuja nafanya interview narudi. Dunia sasa hivi ni kama kijiji. Kwa mimi mwenyewe nikiamua kuhama nihame kwa zile changamoto ambazo naziona kwamba nataka nibadilishe sasa eneo, nishasaidia sana, niende jamii nyingine nisaidie. Lakini hizi trend za kuhamishwa hazikuwepo kwa sababu mimi mwenyewe bado sijaamua. Lakini kama serikali itanihitaji nihudumie kwa upana, nitafanya kazi hiyo fresh, wala sikatai. Nitahamia kokote ambapo serikali inataka nikahudumie, hiyo sawa.
Kwa hiyo ile ilikuwa haina ukweli, maana tulisikia kwamba si watoto wamelalamika, wamemzuia nini.
Ni kweli watoto ukiwauliza mpaka sasa hivi hawapendi na watachukia, na kijiji watachukia. Inawezekana hata gari kachoma moto au wakafanya namna yote, wakaenda kuniombea hata kwa kiongozi, hatumtaki mwalimu atoke. Watanipandishia juu kwamba ni kweli mwalimu asihame. Kwa hiyo hakukuwa na hizo sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tulienda vizuri, wanakijiji wananikubali na hawapendi nihame kwa kweli, yani hawapendi kabisa. Ila mimi nashukuru kama serikali itamka niende kokote pale, Mungu muda wake atakuwa ameandika mimi kutoka lile eneo. Ila kwa sasa sijafikiria kuhama kwa sababu bado nahisi nafanya kazi kwa ukaribu na watu wananifuata na michango inakuja. Fursa zenyewe zinakuja kokote pale. Miaka 5 mnaweza mkaniona katika muundo huu wa elimu na nafundisha hivi hivi. Ila mimi ninachoamini kwenye miaka 5 ijayo mbele sana sana ni kuongeza elimu. Lakini ninapoongeza elimu sitaki nibadili fani, nataka niingie humu humu kwenye mifumo ya kielimu. Huenda niwe mkufunzi katika vyuo au ni mhamasishaji katika mavyuo mbalimbali au ni katika namna yote nishirikiane na wizara na mataasisi mbalimbali ya elimu kuweza kuwatafuta walimu na kuwawezesha kwenye semina elekezi jinsi ya kufundisha. Lakini pia naweza nikatamani sana hata nikawa na masters na degree niwe naingia darasani tena nafundisha vile vile. Lakini nikiwa nalipwa mshahara mzuri ule ule, lakini nafundisha shuleni, shule hizo hizo na vile vile na mbinu zile zile, ili bila kupoteza ubora wangu niendelee kufanya hivi hivi, lakini katika elimu ya juu, na pia niwe na uwezo mkubwa wa kusimama mbele. Kwa hiyo naweza nikawa hata kiongozi mkubwa nikabadili mfumo wa elimu. Kwa hiyo natamani sana kwenye miaka 5 ijayo elimu yangu iwe juu kidogo, lakini pia niwe katika muundo huu wa ufundishaji huu bila kutoka misingi. Maana nikiingia kwenye kujifanya mimi ndo sasa nakuwa kama ndo bosi, watu wanakosa ladha, watu wanakosa vya kujifunza. Natakiwa niwe na elimu yangu, lakini niwe mtu wa mazoezi hivi hivi na mwili wangu mdogo mdogo, niwe napiga kazi mashuleni pamoja na elimu kubwa, bila kuonyesha kwamba unajua ukisoma degree si kusoma masters, unatakiwa utoke hizo sehemu.
Nataka niondoe na huo mfumo nao niuondoe wa vijana kujifanya wanapenda sana kukaa ofisini, kufanya kazi hawataki. Wao wana degree basi mtu ategemea na kitumbo chake akae ofisini. Mimi hiyo kitu sitaki. Nataka niwe na masters na degree, alafu pia nipige kazi vile vile kama nilikuwa napiga, ili waone huyu mtu sio wa kawaida. Hiyo ndio lengo langu basi. Yeah.
Okay. Una ujumbe gani?
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.